Wa Channel 10.
Mahakama ya Rufaa Tanzania leo imesikiliza rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP ya kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa madai kwamba Mahakama Kuu haina mamlaka ya kusikiliza rufaa hiyo iliyotaka kuondolewa shitaka namba 8 la utakatishaji fedha lililokuwa likiwakabili aliyekuwa kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Harry Kitilya na wenzake wawili Shose Sinare na Sioi Solomoni. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Mbele ya jopo la majaji watatu walioongozwa na Jaji Salum Masati, mkurugenzi wa mashtaka DPP ameiomba mahakama ya rufaa kurejesha kesi hiyo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ili kuwezesha mahakama hiyo kutoa uamuzi kuhusu rufaa yao. Mkurugenzi wa mashtaka amedai kwamba sababu zao za msingi za kupinga mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kufuta shtaka namba 8 la utakatishaji fedha hazikusikilizwa. Upande wa utetezi unaoongozwa na mawakili Rigo Tenga na Alex Mgongolwa wameiambia mahakama ya rufaa ya Tanzania kwamba amri ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haikuzuia shauri hilo kwa vile upande wa mashtaka ulikuwa na nafasi ya kufanya marekebisho ya hati ya mashtaka. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, jopo la majaji wa mahakama ya rufaa iliahirisha kutoa uamuzi mpaka siku nyingine rufaa hiyo itakapoitishwa tena, ingawa hawakutaja tarehe ya kusikiliza rufaa hiyo. Aprili 1 mwaka huu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU iliwapandisha kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Harry Kitilya na wenzake wawili kwa makosa ya kula njama za kujipatia fedha kwa udanganyifu kwa lengo la kuiwezesha serikali ya Tanzania kupata mkopo wa dola za Kimarekani milioni 550 kutoka benki ya Standard ya London kupitia benki ya Stanbic ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.